Manufaa ya kufanya usafi wa kina nyumbani kwako. Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel ya Engineer Cleaning Service? Karibu tena kwenye video nyingine ambayo tukielezana mambo mbalimbali kuhusiana na usafi nyumbani. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe, bofya kitufe cha kusubscribe, nawe utaweza kupata dondoo mbalimbali za usafi kutoka hapa Engineer Cleaning Service. Kuna faida nyingi au manufaa mengi kwenye kufanya usafi wa kina nyumbani kwako. Tunapozungumzia usafi wa kina, tunazungumzia usafi wa nyumba nzima, usafi hadi maeneo ambayo hayawezi kufikiwa kiurahisi. Hiyo ndio maana usafi wa kina ni deep cleaning au home deep cleaning. Kufanya usafi wa kina nyumbani kwako kuna manufaa mengi na ni jambo muhimu kwa sababu mbalimbali zikiwemo: moja, kuleta afya bora kwa familia. Usafi wa kina husaidia kuondoa vumbi, bakteria na vimelea vya magonjwa ambavyo vinaweza kusababisha matatizo ya afya kama vile mafua, magonjwa ya njia ya hewa na allergy. Kwa kusafisha vizuri maeneo kama bafu, jiko na sakafu, unakuwa unalinda familia yako dhidi ya magonjwa na uchafu wa kila siku. Sababu ya pili ni mazingira mazuri ya kuishi. Nyumba safi inatoa hali ya utulivu na faraja. Usafi wa kina husaidia kuondoa uchafu na harufu mbaya. Kwa hiyo, mazingira yanakuwa ya kupendeza na ya kufurahisha kuishi ndani yake. Sababu ya nne, kuongeza ufanisi na mazingira bora ya kufanya kazi. Nyumba safi na iliyoandaliwa vizuri hufanya watu kujisikia vizuri na kujitolea kufanya kazi au shughuli za kila siku. Ukitengeneza mazingira safi, unaweza kuwa na hamu zaidi ya kufanya shughuli za nyumbani au kazi zako. Sababu ya nne, kupunguza stress. Jamani, usafi unapunguza stress. Utafiti umeonyesha kuwa mazingira machafu yanaweza kuongeza viwango vya mfadhaiko na wasiwasi. Usafi wa kina nyumbani unaleta amani ya akili kwa kumaliza machafuko au mchafuko na kuifanya nyumba iwe sehemu ya kujistarehesha na kupumzika. Sababu ya tano ya kufanya usafi wa kina nyumbani kwako na kuongezea muda wa familia kuwa pamoja. Inaongeza muda wa familia kuwa pamoja. Nyumba safi inafanya iwe rahisi kwa familia kuwa na muda wa pamoja. Hii ni kwa sababu huna haja ya kutumia muda mwingi kusafisha au kutafuta vitu vilivyopotea kutokana na uchafu. Hivyo unaweza kujumuika na familia yako kwa furaha zaidi. Sababu ya sita, kufanya nyumba kuwavutia wageni. Nyumba safi inatoa picha nzuri kwa wageni wako. Kuandaa nyumba yako kwa usafi na mpangilio mzuri kutafanya wageni wajisikie vizuri na kuwa na picha nzuri kuhusu familia yako. Na unakuwa mtu wa kujiamini wageni wanapofika kwako. Sababu ya saba ni kudumisha vitu vya nyumbani. Jamani, usipofanya usafi unakuwa unaharibu visamani za nyumbani. Mfano, tuchukulie mfano sofa. Kama hujawahi kusafisha sofa lako toka umenunua na lina uchafu, maanake tayari hapo haudumishi usalama wa samani ulizonazo. So kusafisha kwa kina husaidia kuzuia uharibifu wa samani na vifaa vya nyumbani. Vumbi, uchafu na unyevu unaweza kuharibu vifaa kama sofa, samani za mbao na vifaa vingine vya nyumbani. Kwa kudumisha usafi, vifaa vyako vitadumu kwa muda mrefu zaidi. Sababu ya nane, kuimarisha uhusiano wa familia. Usafi wa nyumbani unaweza kuwa sehemu ya shughuli za pamoja kwa familia. Kuungana na familia ili kusafisha nyumba unaweza kuwa na manufaa kwa kuboresha uhusiano na kufanya kila mtu kujisikia kuwa na mchango katika kutunza mazingira ya familia. Sababu ya tisa, kudumisha utaratibu na mpangilio. Usafi wa kina Ongeza utaratibu na mpangilio katika nyumba. Hii inasababisha kuwa kila kitu kinakaa sehemu yake na inakuwa rahisi kupata vitu vya familia ambavyo pia husaidia kuzuia kuchanganyikiwa na kutojua mahali ambapo vitu vinavyohitajika vipo. Na sababu ya 10 na ya mwisho ni kufanya nyumba kuonekana nzuri na kuongeza thamani. Usafi wa nyumba unaongeza mvuto wa nyumba, ukiifanya ionekane ya kuvutia na nzuri. Pia nyumba safi na yenye utunzaji mzuri huongeza thamani ya nyumba yako ikiwa unataka kuikodisha au kuuza. Na kwa kifupi, kufanya usafi wa kina nyumbani kwako ni muhimu kwa afya, faraja, utulivu na usalama wa familia yako. Ni njia nzuri ya kuanzisha mazingira bora ya kuishi na kutoa mfano mzuri kwa familia yako na wageni. Asante kwa kutazama video hii, na kama bado hujasubscribe basi bofya kitufe cha kusubscribe na weka notification on ili uweze kupata dondoo mbalimbali za usafi na pia kupata message tunapoposti video nyingine katika channel yetu. Asanteni, karibu tena kwenye video nyingine.